Jambo msikilizaji wa Radio Kwizera FM, hivi sasa ni saa 10:01 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawia na saa 9:01 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Karibu katika kipindi cha Mseto Leo ambacho kinakupa saa 2:30 za habari, kurasa mitandaoni, uchambuzi na burudani. Na sasa karibu tuanze sehemu ya kwanza ya duru zetu alasiri. Leo ni Jumatano ya Novemba 13 ya mwaka 2024. Karibu katika makala ya duru zetu alasiri, makala ambayo inakuletea dakika 30 za taarifa mbalimbali ikiwemo uchumi pamoja na uchambuzi, bila kusahau duru michezoni. Mimi ni Laurent Gervas na tulionayo katika makala haya ya duru zetu alasiri hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amealikwa kushiriki mkutano wa viongozi wa G20 utakaofanyika Rio de Janeiro nchini Brazil kuanzia Novemba 18 hadi 19 mwaka huu. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu wataka wanachama wa chama hicho kuwa makini na wagombea watakaoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Jiulize kama kwenye mapambano haya ya sasa hajaonekana kwenye uwanja wa mapambano, mwaka ujao akiwa kiongozi, kipimo cha kiongozi anayetaka kuchaguliwa leo, kipimo cha kwanza ni haya mapambano yanayoendelea. Kwa kama mnamchagua.
Na raia wa Somaliland wanapiga kura hii leo kumchagua rais wa nchi hiyo, ikiwa ni uchaguzi wa nne tangu kuanzishwa kwa uchaguzi huru katika nchi hiyo. Tuandikie maoni yako kwa taarifa utakazozisikiliza katika makala haya kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615, nami maoni yako nitayatazama hapo baadaye. Tunaanza kwa taarifa kamili ya habari ikisomwa kwako nami Laurent Gervas. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amealikwa kushiriki katika mkutano wa viongozi wa G20 utakaofanyika Rio de Janeiro nchini Brazil kuanzia Novemba 18 hadi 19 mwaka huu. Mwaliko huo umetolewa na Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil, ambapo Rais Samia atakuwa rais wa kwanza mwanamke kuwahi kuhudhuria mkutano huo wa viongozi wa G20 na rais wa kwanza wa Tanzania kuhudhuria mkutano huo wa viongozi wa G20 tangu kupanuka kwa kundi hilo kutoka G8 hadi G20 mwaka 2009. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, historia inaonyesha kwamba Rais mstaafu hayati Benjamin Mkapa na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete walishiriki mikutano ya G8 iliyofanyika mwaka 2005 na mwaka 2008 mtawalia. Ushiriki huo wa Rais Samia katika mkutano huo wa G20 unaashiria kuongezeka kwa ushawishi na muonekano wa Tanzania katika jukwaa la kimataifa. Mkutano huo unaongozwa na kauli mbiu isemayo kujenga ulimwengu wa haki na sayansi endelevu. Jeshi la polisi hapa nchini Tanzania limesema limeanza uchunguzi kuhusu picha mjongeo, yani video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakijaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu kwenye gari mfanyabiashara Deogratias Tarimo. Tarimo ni mkazi wa Kibaha mkoani Pwani Na aliripoti tukio hilo mwenyewe katika kituo cha polisi cha Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11 mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime, tukio hilo lina uhusiano na mgogoro wa kibiashara. Jeshi la polisi limesema kwamba litachukua hatua za kisheria dhidi ya wote waliohusika na jaribio hilo la kumkamata Tarimo kwa njia isiyo halali. Polisi wameahidi kuchunguza tukio hilo kwa kina kwa kufuata sheria ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya wale wote wanaohusika. Naibu Katibu Mkuu wa TAMISEMI Dr. Grace Magembe amewataka wanahabari wa habari za mitandaoni kuripoti taarifa za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa usahihi ili kuwasaidia wananchi. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa semina ya uandishi wa habari wa habari za mitandaoni, Dr. Magembe amesema kuwa lengo ni kufikisha taarifa sahihi zilizochujwa katika jamii ili ipate elimu juu ya masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Amesema kutokana na ukuaji wa teknolojia, mchango wa wanahabari wa mitandaoni ni muhimu katika kufikisha taarifa kwa wananchi kwa uharaka na usahihi. Mwenyekiti wa jukwaa la wanahabari wa mitandaoni katika mitandao ya kijamii Tanzania, Jumikita Shabani Matwebe, ameishukuru serikali kwa kutambua mchango wa wanahabari wa mitandaoni na kuwapa nafasi ya kupata elimu ili nao waelimishe wananchi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu amewataka wanachama wa chama hicho kuwa makini na wagombea watakaoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lissu ameweka wazi hayo leo mkoani Singida wakati akifungua mkutano wa viongozi wa chama wa mkoa huo katika ngazi mbalimbali. Amesema kipimo cha kiongozi wa kweli ni katika mchakato huu ambapo baadhi ya wagombea wameunguliwa, hivyo ikiwa hatuonekana na kuonyesha ushirikiano kwa baadhi ya wale waliounguliwa, hastahili kuwa kiongozi wa kuaminiwa hata baada ya kuchaguliwa.
Yeyote anayegombea nafasi yoyote ile, wewe mpiga kura, jiulize hivi, katikati ya hii vita inayoendelea, huyu anayeomba kura amefanya nini? Aliweka wagombea wangapi kwenye maeneo yake? Au alishiriki kuweka wagombea wangapi katika maeneo yake? Wakati wagombea wanaenguliwa kulia na kushoto, juu chini, amesaidiaje? Jiulize kama kwenye mapambano haya ya sasa hajaonekana kwenye uwanja wa mapambano, mwaka ujao akiwa kiongozi, kipimo cha kiongozi anayetaka kuchaguliwa leo, kipimo cha kwanza ni haya mapambano yanayoendelea. Kwa kama mnamchagua, mchagueni kwa sababu zingine, sio kwa sababu kwamba tunachagua jenerali atakayeongoza vita mwaka ujao.
Lissu amesema hayo wakati mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa ukizidi kuchukua sura mpya kila kukicha na kuibua mijadala mbalimbali, ikiwa zimebaki siku kadhaa tu kuingia katika uchaguzi ifikapo Novemba 27 mwaka huu. Umoja wa Mataifa umesema asilimia 85 ya majaribio yake ya kuratibu misafara ya misaada na ziara za kibinadamu huko kaskazini mwa Gaza yamekuwa yakizuiwa na mamlaka ya Israeli mwanzoni mwezi uliopita. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA imesema imewasilisha maombi 98 kwa mamlaka ya Israel ya kutaka kibali cha kuvuka kutoa kituo cha ukaguzi kwenye bonde la Gaza, lakini ni maombi 15 pekee ndiyo yaliyokubaliwa kwa mujibu wa msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric. Dujarric amesema OCHA ina wasiwasi kuhusu hatima ya Wapalestina waliosalia katika kaskazini mwa Gaza wakati vikwazo na vizuizi vikiendelea kuwepo. Ametoa wito wa haraka kwa utawala wa Israel kufungua eneo hilo kwa operesheni za misaada ya kibinadamu kwa kiwango kinachohitajika kutokana na mahitaji makubwa yaliyopo. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa amesema katika muda wa siku tatu zilizopita, timu kutoka OCHA, mashirika ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu na mashirika mengine ya kibinadamu yametembelea maeneo 9 katika mji wa Gaza ili kutathmini mahitaji ya mamia ya familia zilizokimbia ambazo nyingi zimerejea kaskazini mwa Gaza.
Raia wa Somaliland wanapiga kura leo kumchagua rais wa nchi hiyo, ikiwa ni uchaguzi wa nne tangu kuanzishwa kwa uchaguzi huru na haki nchini humo. Licha ya nchi hiyo kujitangazia uhuru wake tangu mwaka 1991 baada ya kuvunjika kwa iliyokuwa serikali ya Somalia, kipindi hicho bado haijajulikana kama ni nchi katika duru za kimataifa. Watu zaidi ya milioni 1 wanatarajiwa kupiga kura katika vituo 2000 vya kupigia kura, huku zaidi ya waangalizi wa kimataifa 28 wapo wakifuatilia mwenendo wa uchaguzi huo. Tangu taifa hilo lipate uhuru wake Somalia kutoka Somalia, Somaliland imefanikiwa kuunda serikali yake, fedha, ulinzi na usalama wa nchi hiyo licha ya kutotambuliwa duniani. Kutokana na changamoto za kiuchumi imesababisha kuchelewa kufanyika kwa uchaguzi toka mwaka 2022, hivyo uchaguzi huu unafanyika leo Novemba 13 mwaka 2024. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuna ulazima wa kuchukua hatua za utekelezaji wa mabadiliko ya tabia nchi ili kuwalinda watu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na kutatua changamoto za ufadhili dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Amesema hayo katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano wa viongozi wa dunia wa utekelezaji wa mabadiliko ya tabia nchi katika ngazi ya mawaziri ya COP 29 ambayo ilifunguliwa rasmi jana huko Baku, Azerbaijan. Amesema kuwa mwaka huu 2024 unakaribia kuwa mwaka wa joto zaidi uliowahi kurekodiwa duniani kote. Katibu huyo mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres amesema dunia ichukue hatua sasa ya kulipa gharama hizo, la sivyo ubinadamu utakuja kulipa gharama hiyo. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema katika uchumi wa dunia misukosuko ya ugavi huongeza gharama kali, hali ikiwemo mavuno hafifu yanayoongeza bei ya chakula duniani. Mwisho wa habari. Hii ni Radio Kwizera FM 2024. Funguka. Taarifa ya habari imesomwa kwako nami Laurent Gervas. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri kutoka hapa Radio Kwizera FM. Kumbuka una nafasi ya kuendelea kututumia maoni yako kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615, nami maoni yako nitayatazama hapo baadaye. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amealikwa kushiriki mkutano wa viongozi wa G20 utakaofanyika Rio de Janeiro nchini Brazil kuanzia Novemba 18 hadi 19 mwaka huu. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu awataka wanachama wa chama hicho kuwa makini na wagombea watakaoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Jiulize kama kwenye mapambano haya ya sasa hajaonekana kwenye uwanja wa mapambano mwaka ujao akiwa kiongozi. Kipimo cha kiongozi anayetaka kuchaguliwa leo, kipimo cha kwanza ni haya mapambano yanayoendelea. Kwa kama mnamchagua.
Na raia wa Somaliland wanapiga kura leo kumchagua rais wa nchi hiyo, ikiwa ni uchaguzi wa nne tangu kuanzishwa kwa uchaguzi huru na haki nchini humo.
Saa 10 na dakika 16 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawia na saa 9 na dakika 16 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, na sasa ni wasaa wa uchambuzi yakinifu wa taarifa zetu. Msikilizaji, kama ulivyosikia kwenye taarifa yetu ya habari ni kwamba mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa unazidi kuchukua sura mpya kila kukicha na kuibua mijadala mbalimbali, ikiwa zimebaki siku chache tu uchaguzi huo kuweza kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imetangaza kuongeza muda wa siku mbili kuwasilisha na kutolea maamuzi rufaa za wagombea ambao hawakuteuliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024. Katika taarifa iliyotolewa na waziri wa nchi ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mohamed Mchengerwa jana, uamuzi huo unafanywa baada ya kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali wa masuala ya uchaguzi. Katika kutazama umuhimu wa kuongezwa siku hizi mbili za maamuzi ya wakata rufaa na watuma maombi wale ambao hawakuteuliwa, nimezungumza na mwanamajumuiya wa Afrika na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii nikihitaji kufahamu kuongezwa kwa siku hizi mbili pengine kunatoa matumaini kwa wale ambao waliwasilisha rufaa zao kuweza kuteuliwa kugombea nafasi hizo.
Nashukuru sana. Mimi binafsi naamini hivyo kwamba wameliona. Kwanza binafsi ni kuwashukuru kwamba wameliona hilo, japo makosa yalitokea, na ni vizuri mtu ambaye kidogo anajirudi na kuangalia uhalisia ni mtu wa kumpongeza, kwa sababu wengine wasingetoa hata hiyo nafasi. Kwa mimi naona niwapongeze kwa kuona hilo kwamba ni kweli kuna makosa na wamekiri kweli kuna kosa. Kwa hiyo ni kimsingi ni kuongeza siku kadhaa, lakini kwa upande mwingine kuna changamoto kubwa kwamba baadhi ya vyama vishaanza kuonekana haviko tayari kukata rufaa kwa sababu wanasema hawaamini kama kweli wakikata rufaa watapatiwa haki. Kwa hiyo kimsingi hapo kuna changamoto. Kwa mimi nilivyoonelea ni kwamba kweli TAMISEMI iwe na nia ya kusaidia wale watu ambao wakikata rufaa wapewe haki, lakini vyama vya upinzani visiache kabisa, kwa sababu vingine vishaanza kuonyesha dalili ya kuacha kutokata rufaa, kwamba wanaamini hawatapata haki. Kwa hiyo visiache kukata rufaa, vikate rufaa ili baadaye hata matokeo yakitoka kwamba mmeminywa, wawe na haki ya kulaumu kwenye ukweli. Lakini wakiacha kukata rufaa na baadaye wao wakaja wakasema, ama TAMISEMI ikatoa tamko kwamba tulitoa nafasi ya kukata rufaa na watu hawakukata rufaa, basi TAMISEMI itakuwa na uwezo wa kusema kwamba walipuuza wao. Na tukumbuke, ukisusia uchaguzi haumnyimi, ama ukisusia rufaa haumnyimi mgombea aliyepo kushinda. Kwa kimsingi ni kwamba hiyo rumu iliyowekwa ama hiyo nafasi iliyotolewa waitumie vizuri hawa waliokatwa, wawe ni CCM wawe ni upinzani ama namna gani, waitumie hiyo rumu vizuri, wakate rufaa. Wakishakata rufaa, harakati zingine ziendelee. Lakini cha msingi, ndugu mtangazaji na wasikilizaji, ni kwamba twende tukubali kwamba demokrasia ili ikamilike, lazima tukubali hizi rufaa ziwe ni za haki, kwa sababu changamoto lazima zitokee kwenye uchaguzi, lakini hizi changamoto za kuenguana of course ni kubwa sana na si ya kutarajia, kwa sababu tulitarajia 2019 tuwe tumejifunza mengi, 2024 leo isitokee tena, na kama ikitokea basi iwe ni kwa ule mfumo wa kwamba nchi kama nchi tumekubaliana kutunga katiba upya, kubadilisha vipengele vya kuwa na chama kimoja na sio vyama vingi, kwa sababu afya ya vyama vingi ni kwamba vyama vyote vipewe nafasi. Tumeona wenzetu Kenya, tumeona wenzetu Ghana, tumeona wenzetu Senegali, tumeona wenzetu maeneo mengi kama Afrika Kusini na kadhalika, wamekubaliana kwamba vyama vingi vya siasa viwepo, lakini kuwe na ushindani wa kweli, matokeo yatangazwe, watu wanaona, kila kitu kifanyike vizuri. Sasa Tanzania tuna aidha wa kurudi kwenye chama kimoja kama tunataka iwe hivyo, yani watu waenguane sana, ama tuendelee na vyama vingi, lakini tujitahidi watu washindanishwe kwa hoja. Na ndiyo maana ukifuatilia kwenye harakati za siasa kwenye vyama vyovyote, iwe viwe vingi kiwe kimoja, watu wanashindana kwa hoja, iwe ndani ya chama kimoja ama vyama vingi. Watu wakishashindana kwa hoja, kile chama chenye wabunge wengi kwa mfano ndio kinaunda serikali. Vile vyama ambavyo vimepata sio ni madiwani wengi ndio vinaunda baraza la madiwani na vinapata mwenyekiti wa halmashauri. Sasa sisi kwa nini tunaogopa na kwa nini tuogope? Serikali sisi tunaamini bado itaendelea kuundwa na sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo hoja ya msingi ni ile ile tu kwamba demokrasia ili iende vizuri, lazima tukubali hizi rufaa zilizokatwa juzi, hizi nafasi zilizotolewa kwa ajili ya watu kukata rufaa kweli zikatwe, na TAMISEMI iwe na nia ya kuwasaidia, kwa sababu yeye ndo mastermind wa huu uchaguzi, kwa maana ya kwamba anaratibu na kusimamia vizuri huu uchaguzi. Sasa anavotoa nafasi alafu baadaye wale watu wakate rufaa na wanyimwe haki, Kwa kweli itakuwa ni vibaya sana, na mimi nishauri tu kwamba TAMISEMI wajirudi, waangalie ule uhalisia, watu watakaokata rufaa wapate haki ya kweli na watu wakashindane kwa hoja. Kuna kingine kiwa kinazunguka kwamba watu wanaogopa kwamba mtu aliyekatwa inaonekana na nguvu sana, kwa hiyo akija akarudishwa atashinda tu, yaani kama ile huruma ya kukatwa itamsaidia kushinda.
Naam, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na mwanamajumui wa Afrika Bwana Adrian Sebudema kutoka kule mkoani Shinyanga, nikizungumza naye moja kwa moja kuangalia muda huu ulioongezwa kwa zile rufaa ambazo zimekatwa na muda wa maamuzi, msikilizaji. Na sasa ni wasaa wa duru michezoni. Naam, katika wasaa wa duru michezoni, msikilizaji, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inaendelea kujinoa kambini ili kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika michezo miwili iliyosalia ya kuwania kufuzu kukata tiketi ya kucheza katika michuano ya mataifa Afrika AFCON mwaka 2025 kule nchini Morocco. Kocha Hemedi Suleimani Morocco wa timu ya taifa ya Tanzania amesema kwamba mpaka hivi sasa maandalizi yanaendelea vizuri ndani ya kambi na naamini kwamba kutokana na morali na maelekezo yale ambayo wanaendelea kuyatoa watafanya vizuri katika michezo hiyo iliyosalia. Kumbuka mchezo wa kwanza utapigwa tarehe 16 kule Kinshasa nchini Kongo dhidi ya Ethiopia, na mchezo wa pili wa kutamatisha ukichezwa tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwingineko, ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wanawake inaendelea hii leo kati ya Yanga Princess wakicheza na Simba Queens. Mpaka hivi sasa dakika ni ya 22, mabao bado ni bila kwa bila. Msikilizaji, takumbukwa katika mchezo wa kufungua pazia la ligi kuu soka kwa upande wa wanawake, Yanga Princess walishinda katika mchezo huo na kutwaa ngao ya jamii. Sasa hii leo Simba Queens nao wako dimbani kujiuliza walikosea wapi. Yote utakuja kufahamishwa zaidi matokeo pale saa 2 na dakika 20 usiku huu wa leo. Kwingineko, katika michezo ya AFCON ambayo imeanza leo, kuna michezo ya kundi E ambapo Liberia atakuwa anacheza na Togo majira ya saa 1 usiku, wakati Chad atakuwa anacheza na Sierra Leone majira ya saa 4 usiku. Lakini mchezo ambao unaendelea kwa sasa ni kati ya Namibia ambao wanacheza na Kameruni dakika ya 17 mpaka hivi sasa milango bado ni migumu kwa upande wa timu zote hizi mbili, msikilizaji. Wakati huu mchezo ukiendelea, anayeongoza kundi katika kundi hili J ni Kameruni akiwa na alama 11, wakati Zimbabwe akiwa na alama 8. Nafasi ya tatu yupo Kenya akiwa na alama 4, na nafasi ya 4 yupo Namibia akiwa na alama 1 baada ya kucheza michezo mitano. Kwa hiyo kama mchezo utamalizika hivi, Kameruni ataongoza kundi kama ilivyo akiwa na alama 13, kwa sababu mpaka hivi sasa ana alama 10, licha ya kwamba hii moja ambayo ipo katika upande wa timu ya Namibia pamoja na Cameroon, kwa sababu matokeo bado ni bila kwa bila mpaka hivi sasa, msikilizaji, tunavyozungumza. Lakini kwingineko, msikilizaji, kwa upande wa UEFA Champions League kwa wanawake leo pia kuna michezo ambayo itapigwa. Kundi A, Galatasaray watakuwa wanacheza na Wolfsburg majira ya saa 2 na dakika 45 usiku, wakati AS Roma atakuwa anacheza na Lyon. Hizi ni timu za wanawake. Wakati kundi B itakuwa ni kati ya Real Madrid dhidi ya FC Twente, lakini Celtic atakuwa anacheza na Chelsea majira ya saa 5 usiku. Hayo tu ni kwa uchache kati ya yale ambayo tumekuandalia hii leo katika duru michezoni. Usikose kujiunga nasi ndani ya Sports Corner pale saa 2 na dakika 20 usiku wa leo. Naam, kama ndo kwanza unafunga redio yako, hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania, na kipindi hewani ni makala ya duru zetu alasiri ndani ya Mseto leo. Na sasa msikilizaji, napitia maoni yako ambayo umetutumia ukichangia katika taarifa zetu katika makala haya. Huyu anasema anaitwa Bahati Joakim, anasema anapatikana maeneo ya Kakindo, Kyebi, Tembengote, Muleba, Kagera, Tanzania. Anasema naipongeza Radio Kwizera kwa kutupasha habari mbalimbali. Mungu awabariki sana, nami nasema amina kwa niaba ya Radio Kwizera. Anasema anaitwa Boazi Bruno tokea maeneo ya Kumwendo, Ngara, Kagera, Tanzania.
Anasema Taifa Stars endelea kujifua vizuri ili kuimarika zaidi ili kupambana na timu hizo zinazokuja hapo mbeleni ili kuweza kupata matokeo haya. Asante kwa ujumbe wako. Anasema asante Radio Kwizera kwa kuendelea kutupasha habari kem kem, tuko pamoja sana. Nami nasema shukrani sana kwa kuendelea kusalia nasi. Anasema naitwa Emmanuel Mzungu kutoka maeneo ya Kirusha, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema kila la heri Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa G20 huko Brazil. Nami nasema asante msikilizaji kwa ujumbe wako. Anasema naitwa James Gideon au unaweza kumuita Bonge wa Mabao, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema kila la heri Taifa Stars dhidi ya Ethiopia, ushindi kwetu ni muhimu. Pia Simba Queens piga hao Young Princess kono bao, ndicho anachokizungumza hapa. Bila shaka anamaanisha goli 5 kwa kuzungumza kono bao. Haya, asante Joseph Thomas kutoka maeneo ya Kumwendo, Ngara, Kagera, Tanzania. Unasema unatakia Taifa Stars maandalizi mema pamoja mpaka tamati. Na kufikia hapo msikilizaji, nakamilisha makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Habari kuu tulizokuletea hii leo ni pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amealikwa kushiriki katika mkutano wa viongozi wa G20 utakaofanyika Rio de Janeiro nchini Brazil kuanzia Novemba 18 hadi 19 mwaka huu. Makamu wa Rais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu awataka wanachama wa chama hicho kuwa makini na wagombea watakaoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na raia wa Somaliland wanapiga kura leo kumchagua rais wa nchi hiyo, ikiwa ni uchaguzi wa 4 tangu kuanzishwa kwa uchaguzi huru na haki nchini humo. Asante msikilizaji kwa kuwa nasi katika sehemu hii ya kwanza ya Duru Zetu Alasiri katika kipindi cha Mseto leo. Endelea kusikiliza Radio Kwizera FM. Mimi ni Laurent Gervas.
Kwizera FM. Pure Records. Arake Kwizera